Kura zilizopigwa ilikuwa ni 101. Kura moja ikaingia shimoni. Kura zilizobaki ni 100 sahihi au halali. Matokeo yakawa kama ifuatavyo. Ndugu Rashid Hamis Othman amepata kura 18. Ndugu Hassan Faki Hamisi alipata kura 47 na ndugu Bimkubwa Hamis Juma alipata kura 50. Kwa hiyo kwa matokeo haya na kwa nafasi niliyopewa, naomba nitangaze rasmi ndugu Bimkubwa Hamis Juma kuwa ndiye mwenyekiti wetu wa UVCCM wilaya ya Micheweni.
Pata kwenu uongozi huu wa leo, tujue kwamba jumuiya yetu kuna nini na nini tunahitaji kuendeleza mbele. Kubwa, sisi vijana ndio walinzi wa Chama cha Mapinduzi. Ulinzi wa Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba sisi tunapata viongozi bora wa serikali yetu, na nyinyi ndio wapambanaji, nyinyi tunakutegemeeni. Kwa hiyo mkiondoka hapa, mnaanza na kazi kwa kuhakikisha tunajenga jumuiya yetu izidi kuwa imara.
Kipekee nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuona sasa ni wakati muafaka wa kuhamia Micheweni na kutoka Wete nilipokuwa nikihudumu kwa nafasi hiyo hiyo ya katibu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini leo kwa mnasaba wa shughuli ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikwambie kwamba kwa mara ya kwanza nimeona shauku ya kujenga chama na hamasa iliyokuwepo Micheweni. Nitakuwa mchache wa fadhila, niseme ni tofauti na nilipotoka. Yaani hamasa imekuwa kubwa kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika, tulipotangaziwa matokeo haya, na amani na utulivu umekuwa ukitawala.
Kama ilivyo ada na kama nilivyoelekezwa hapa kwa sasa, hapa ni sente. Kwa hiyo na mimi bila kupoteza muda nichukue nafasi hii ya kumkaribisha sana mwenyekiti teule aje nimkabidhi kijiti, aje nimkabidhi ili akae kwenye kiti chake na mimi niendelee kurudi backbencher. Jamani, hii ni kawaida, hii ni kawaida imewekwa katika chama chetu cha Mapinduzi. Kuna muda umewekwa, kwa hiyo hakuna budi, unapofika muda hakuna haja ya kununa, hakuna haja ya kununiana wala kukasirikiana. Hii ni kawaida. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana.
Kwa upekee kabisa napenda niwashukuru na niwapongeze sana wasimamizi wa uchaguzi kwa upendo wao mkubwa kufanya uchaguzi wetu huu ukiwa wa salama na amani, na hatimaye tukamalizia na furaha kubwa. Vijana safi! Lakini kwa upekee napenda niwashukuru wote ambao leo hii wameteuliwa kwa nafasi mbalimbali wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa UVCCM wilaya Micheweni, bila ya kuwasahau viongozi wote ambao leo hii kutokana na muda wao wameachia madaraka hayo, akiwemo mwenyekiti mstaafu ndugu yangu Sefu. CCM hoye! Kwa kweli vijana, mimi niendelee kuwapongeza sana kama mama wa wilaya hii, kama mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya Micheweni. Kiupande wangu nimefarijika sana na nimefurahi sana kuona uchaguzi umekwenda salama na hatimaye yakapatikana matokeo kwa salama na amani. Niwaambie tu kama mama, mwanzo wakati tunafanya kampeni zetu tulikuwa na makundi kundi, naombeni sana viongozi tayari wamepatikana, yale makundi yote tuyaondoe, tushikamane kwa pamoja, tuijenge jumuiya yetu ya umoja wa vijana ndani ya wilaya yetu ya Micheweni, na vile vile Imani yangu tukishikamana kwa pamoja tutapiga hatua kubwa mbele na watu wataanza kuulizana kuna nini kule, kumbe kubwa ni mashirikiano ya pamoja. Mpeni mashirikiano kuhakikisha tunapiga vita suala zima la udhalilishaji. Mpeni mashirikiano kuhakikisha tunapinga utoro mashuleni. Mpeni mashirikiano kuhakikisha tunapinga vitendo vyote ikiwemo utumiaji wa madawa ya kulevya, wizi, kwani haya siyo maadili ya chama chetu CCM oyee. Lakini vijana, naomba sana, kuna fursa ambazo Mheshimiwa Rais wetu amezitangaza kwa watu wote wa Zanzibar. Tuitumieni hii nafasi kuhakikisha hizi fursa tunazitumia, ikiwa ni kuunda vikundi mbalimbali ambavyo vitaweza kuimarisha umoja wetu wa vijana ndani ya wilaya yetu hii ya Micheweni. Kuna vikundi vya ujasiriamali tuviundeni, kuna vikundi vya uvuvi ukiwemo ufugaji wa madongoo, samaki na shughuli nyingine nyingi kama vile kilimo na mambo mengi sana. Kwa hiyo vijana wangu, itumieni hii fursa, msikae nyuma. Mama nipo, njooni niwape maelekezo ili tuweze kupiga hatua kwa lile ambalo tumelikusudia. Niseme tu mwenyekiti, kwa kweli itumie fursa yako hii ambayo umeipata leo hii kuwashirikisha vijana, kuwaita, kuongea nao, kupanga mikakati mbalimbali, mikakati ambayo itaweza kukufanikisha malengo uliyokusudia na malengo ya chama chetu. Lakini vile